Naam, mpenzi msikilizaji wa Mtungi Simulizi, huu ni wasaa mzuri kabisa na murwa wa kwenda kusikiliza kibao chetu hiki kinachokwenda kwa jina la Esma, ama unaweza ukaita Mauzauza KAZINI. Tuanze kuangalia kisa cha kijana huyu ambaye alikuwa anapata changamoto zake kazini huko kwenye kazi za uchoraji. Nini kilitokea? Basi ni kusihi tu fuatane nami katika sehemu ya tatu na ya mwisho kabisa uweze kujua mambo yalivyokuwa, maana mambo ni moto moto. Na hapa ndipo utakwenda kuelewa simulizi hii nini ilikuwa inazungumzia. Lakini pasi na kusahau, msemaji wako, jina langu ni Trish. Karibu. Bora niache na maisha yangu, sio kuna yani kusumbuana huko kila wakati. Ni viumbe wa majini wale, yani jamii nyingine kabisa. Asining'ang'anie mtoto wa watu mimi, aniache. Aliongea kwa hasira sana juu ya Esma kutokana na matendo alikuwa akimfanyia. Hapo ndo hali ya maisha yangu ilianza kubadilika. Biashara yangu ilianza kuwa ina mashiko. Zilikuwa haziuziki zile picha nilizokuwa nikizipata, nilizokuwa nikizifanya ama kuzitengeneza. Zilipita kama wiki tatu hivi, hali ya maisha yangu ilikuwa mbaya zaidi. Ngoja akirudi Juma niongee naye anisaidie chochote kitu, maana sio kwa hali ngumu na picha hazitoki, sijui nani kanirogea biashara yangu. Juma aliporudi nilimfuata na kuongea naye. Nikamwambia Juma, samahani rafiki yangu, najua ni kama ndugu yangu kwangu. Nilikuwa naomba kama inawezekana ukaniagiza, yani ukaniingiza kwenye biashara zako ili nijikimu na maisha yangu. Hali ya maisha yangu imezidi kuwa ngumu rafiki yangu. Akanambia, wewe tena nikuingize baharini? Hapana, hawapi, siwezi. Tutakuwa tunapotezeana muda tu. Siwezi kabisa. Wewe biashara zangu hazikufai. Nikamwambia hata nikifanya kazi ya kupeleka sokoni sawa tu, ili mradi mkono wangu ufike kinywani. Hali ya maisha yangu sio nzuri kabisa Juma. Akaambia hapana rafiki yangu, kwa hali uliokuwa nayo wewe na hayo matatizo yangu siwezi kukupa kazi kwangu, sababu najua utaingia matatizoni wewe. Niamini Juma, siwezi kuingia matatizoni. Mimi sio yule wa zamani. Sasa hizi nina maisha mengine kabisa, sikudanganyi. Nipe nafasi jamaa yangu. Yaani kukupa nafasi wewe kwenye kazi zetu si ni hatari kwako. Na kule baharini hasa kwa mtu kama wewe unafuatiliwa na viumbe wa ajabu ni hatari sana kwako. Nikamwambia mimi sijali, kama hatari ni bora nipate pesa. Na hili jiji bila pesa maisha hayasongi jamaa yangu. Unipe sehemu ya kukaa nijihifadhi jamaa yangu. Akaniambia unajua Shedi, nisizunguke sana. Mimi sababu ya kutotaka ujumuike na mimi ni kutokutaka kujiingiza kwenye matatizo yako tena. Siwezi kabisa. Nilichapwa kwa sababu yako kweli. Siwezi kuingiza kwenye, yani kukuingiza kwenye biashara yangu Juma. Shedi, siwezi kukuingiza kabisa kwenye biashara yangu. Nikamwambia uamini tu Juma. Kwani hujui kama yule mwanamke saizi imepita wiki ya tatu hajafika hapa? Tumeachana Juma. Akanambia wewe usinidanganye. Yaani kwa hawa watu kila aliyekutana nao kwenye maisha yao hajawahi kumwacha mtu hivi hivi. Usinidanganye. Hapa ili upate kazi wewe siwezi. Nikamwambia mbona uniamini Juma? Naona mimi namdanganya. Juma naona namdanganya. Sijazinguana naye Esma au nifanye nini? Aniamini huyu. Au ngoja nikachukue picha zake na kuzichoma. Wewe Juma, si hauniamini? Sasa ngoja nikuaminishe jamaa wangu. Kama kweli mimi yule na mwanamke basi hatuna mahusiano tena. Utaniaminisha nini wewe? Wakati ule bado atakuwa wako. Na wakipendaga ni ngumu sana yani kujiokoa kwao. Usijidanganye, huna cha kuniaminisha mimi. Niliingia ndani kwenye picha ya Esma. Nilipofika pale nilishikwa na butwaa baada ya kukuta zile picha zikiwa zinaonyesha anatoa machozi ya damu. Hizi picha zina nini kwani? Mbona zinajibadilisha zenyewe? Nilistaajabu sana hali ya kwamba nilikimbia na kutoka nje. Akanambia vipi, mbona waruwaru? Kuna nini tena humo, mambo yako yameshaanza tena? Juma aliuliza. Nikamwambia picha Juma, picha. Oho, sihitaji matatizo tena mimi. Alitoka na kuingia chumbani kwake na kufunga mlango. Juma, mbona nifungia mlango ndugu yangu? Akanambia sihitaji matatizo mimi, sihitaji matatizo kabisa. Toka kwangu usinisumbue. Nimeanza kutengwa na jamii.
Yote hii sababu ya Esma. Aliniharibia maisha yangu hapa. Juma, Juma. Niliita tena kwa ila hakuweza kujibu. Mbona nyie vijana mnasumbuka sana? Mbona kama mnaigiza hivi? Mbona hivyo? Aliuliza mama mwenye nyumba. Yaani katoka ndani kuja kuniuliza huu ujinga huu. Asinichanganye saizi hapa. Aniache kama nilivyo. Kwani ngoja nikatembee huko nipate akili mpya. Nitoka na kuanza kutembea bila kujua wapi naenda. Ili mradi nipoteze muda ili nipate akili mpya. Nimekuja kutafuta na kujijenga kimaisha, lakini nimekuja kutafuta matatizo, sio maisha. Huyu Esma amekuwa tatizo sana kwangu. Ananipa wakati mgumu sana. Yaani sijui nifanye nini. Oya, mbona unaongea peke yako tena? Kuna shida gani? Mbona hivyo tena? Au unabuni picha mpya ya kutuchorea? Niliulizwa na jamaa mmoja hivi ambaye pia alikuwa mteja wangu wa picha. Hamna, niko sawa tu. Nilijibu na kuendelea kutembea. Nishatengeneza jina kubwa sana kwa kazi yangu, ila Esma kaja kuharibu kila kitu kwenye maisha yangu. Ni kama alitumwa aje kuniharibia mimi na maisha yangu. Bah, nijutia sana kuchora ile picha ya Esma. Mbona kama najisikia kizunguzungu? Kisha kuna nini? Ghafla tu nijisikia hali ya utofauti sana kwenye kichwa changu. Ni kama kizunguzungu hivi kilinitawala kichwani mwangu, baada ya muda kilitulia. Najisikia kiu sana, halafu natamani kama damu hivi. Nijikuta hali yangu ikibadilika ghafla sana. Nijikuta nasikia kiu ya hatari, tena sio ya maji. Ilikuwa ni kiu ya damu. Hali iliyonifanya nikimwona mtu namwangalia na kumtamani sana damu yake. Nitoka hadi kwenye bucha moja hivi. Ile si damu ile ya nyama mbichi. Alafu nilijikuta na mezea mate ile mbaya. Yaani ile nyama niliona kwenye ile bucha kwa kutamani kuila kama ilivyo. Wewe vipi? Mbona unasimama hapo unaangalia bucha langu? Au wanga nini nyie? Aliongea kwa jazba sana yule muuza bucha. Nijikuta nafanya vitu bila kujielewa. Nilitoka na kumfuata yule muuza bucha, alikimbia na kuingia ndani ya bucha. Nilishindwa kuingia sababu lilikuwa lina uzio wa kioo. Nilitazama huku na kule, niliona watu wakinitazama, nilitoka kwa kukimbia kama kichaa. Nilifika sehemu moja hivi, niliwakuta wadada wakiwa wanasukana. Kwani hawa siwezi kupata damu yao? Nilijiuliza sana kichwani mwangu. Huku nilikuwa nimesimama nikiwa naangalia, alipita huko mmoja mbele yangu. Nijikuta nimemrukia yule kuku na kumng'ata pale pale na kuanza kunywa damu yake. Hii? Ona anakula kuku mzima huyu. Ona. Yalikuwa ni maneno ya uoga yaliyotoka kwa wale mabinti na kuanza kutimua mbio. Niliminya damu yule kuku na kumtupa, nijikuta kama kuna kitu kinaniendesha hivi. Jamaa huyu amechanganyikiwa nini? Siku hizi mbona anakuwa kama chizi? Kila mtu aliongea lake juu yangu, sababu kwa mambo nilikuwa nikiyafanya mbele ya watu ilikuwa anaogopesha sana. Nilikimbia kwa mbali kidogo baada ya kunywa ile damu kali, akili yangu na kujielewa kabisa ilirudi. Mimi na shida gani tena? Yaani mimi nina matatizo tena, matatizo makubwa sana. Lazima nijihangaikie kwanza hapa. Cha msingi pale nakokaa saa hizi nihame tu. Pale nako ni sababu ya mimi kupata matatizo. Nilikata shauri la kuamua kuhama pale nilikokuwa nikikaa. Kwa sasa sina pesa, nitahamaje pale? Ngoja niende kwa mzee Baraka, maana na imani atanielewa. Nilitoka na kwenda kwa mzee Baraka. Huyo mzee alikuwa ni mteja wangu wa picha, hali ya kwamba tulikuwa tumezoeana sana na kusaidiana vitu vingi. Nitoka moja kwa moja hadi pale na kumueleza shida yangu. Akanambia haina shida, wewe njoo tu ukae hapa, maana kuna hivi vyumba vya nje hapa, wewe njoo tu. Kama pale utahama tena hapa hutalipa pango lolote ile, utakaa bure kabisa. Nikamwambia asante sana mzee wangu, ngoja nikachukua usafiri, nichukue vyombo vyangu nihame. Nilishukuru kisha nikaondoka na kwenda kuchukua gari na kwenda nalo hadi nyumbani. Hivi vitu vyote kuvitoa peke yangu mtihani. Sijui kama Juma atakuwepo. Je, nimwangalie. Nilifika na kukuta hapajafungwa, nilipiga hodi kisha baada ya muda alitoka ndani. Nikamwambia Juma, afadhali nimekukuta, naomba unisaidie nitoe vitu vyangu hivi. Nahitaji kuhama hapa, nataka nihamie sehemu nyingine.
Nikusaidie kutoa vitu vyako ili nipigwe tena viboko kama kipindi kile? Nikamwambia hamna bwana, nisaidie rafiki yangu. Alikubali na kuanza kubeba vyombo, tulibeba na kuvipeleka kwenye gari. Ngoja nikamwage kwanza mama kwenye nyumba kabla sijamaliza vitu vyote. Nitoka na kwenda kumwaga mama mwenye nyumba. Akanambia kwa hiyo unahama leo hii? Nikamwambia ndio mama, nahama leo hii. Akaniambia lakini ulinipa pango la miezi 6 na bado hujamaliza, kwa hiyo hilo pango inakuwaje? Nikasema hapa nikisema nirudishie tutasumbuana tu. Mimi namwachia tu mama. Hilo sitokudai kabisa mama, nakuachia tu. Ila usiseme unaniachia umemaliza kama kuhama, maana sio mchezo. Nenda kajaribu bahati yako. Aliongea yule mama kisha nilitoka na kwenda kumalizia kazi zangu. Juma, tubebe kochi ili kwanza, tukija tunakuja kumalizia meza hizi. Kwa picha nabeba muhimu tu za huyu Esma atajua mwenyewe kwenye nyumba. Nijiongelea na kulipeleka lile kochi nje. Nyie vipi? Mbona siwaelewi? Muda wote huu vipi? Subiri kwanza dereva tufanye kazi yetu. Nilimjibu na kuingia ndani tukamalizia meza zilizobaki. Tulifika ndani, tulishtuka baada ya kuona mambo niliyokataa mimi haya. Ndio maana sihitaji kushiriki kwenye jambo lako mimi. Hapana. Vitu vimerudi vipi ndani? Tena wakati tumeshavitoa lakini. Ngoja nikaangalie kwanza kwenye gari. Tulitoka hadi kwenye gari, tuliweza kukuta gari likiwa halina kitu hata kimoja. Oya, hivi hukuona vitu vikiwa ndani ya gari hapa na sisi tuliingiza? Nilimuuliza dereva. Akaniambia sijaona kitu ambacho mlikuwa mnatoa nyie zaidi ya kuzunguka zunguka tu muda wote. Mnatoka ndani mnakuja hapa na kuondoka muda wote. Sikujua mlikuwa mnafanya nini. Juma alishusha pumzi ndefu na kukaa chini. Muda wote huo tulikuwa hatubebi kitu chochote kile. Hii nyumba ina nini lakini? Na hii yule mama kwa nini aliniambia ni shughuli sana kuhama? Au nyumba siwezi kuhama nini? Nilipatwa na maswali sana ila nilikosa majibu yake. Nitoka na kuelekea ndani. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Aliuliza yule dereva. Nilimuonyesha ishara ya kuondoka, yani hata kujibu niliona shida sana kwa hali niliyokuwa nayo. Mimi saizi maisha yangu yapo ndani ya chupa. Siwezi kufanya chochote. Lazima nizuiliwe na nawindwa sana mimi. Nilijawa na mawazo sana kichwani mwangu huku nilikuwa nimechoka sana. Juma akaniambia pole sana rafiki yangu, ni majaribu tu. Haya, jikaze, ndio wanaume hujikaze tu. Haya mambo yanazidi kuwa Juma. Hii inazidi kukua. Yanazidi, kila jambo linazuiliwa. Sasa mimi nitaishi vipi kama kila jambo linazuiliwa? Sio kama kurudishana nyuma huko tena kimaisha. Da, sijui ufanyaje. Yaani sijui ufanye nini rafiki yangu. Hii shida inakugharimu sana. Kwenye kuitafuta maendeleo yako, hii sijui uchukue uamuzi gani wa kweli. Sikuweza kujibu chochote ile, niliingia ndani na kufunga mlango. Nilishtuka baada ya kugeuka na kumkuta Esma akiwa ndani. Nikamwambia umekuja kufanya nini? Nikamuuliza umekuja kufanya nini hapa? Esma, si unaondoka na maisha yako wewe? Umekuja kufuata nini? Niliuliza kwa hasira sana. Ila Esma hakuweza kujibu, aliniangalia kwa jicho kali sana. Alionyesha ni mtu mwenye hasira mno. Mbona anaonekana ana hasira sana? Kaja kunifanya nini huyu? Nilijiuliza, ila nilichelewa kufanya maamuzi. Alisimama na kunisogelea, kisha alichukua mkono wake na kunipiga kibao pa. Baada ya kunipiga kibao ghafla, nilianza kujihisi vibaya mwili mzima na kuishiwa nguvu na kuanguka chini. Umekuja kuniua Esma? Unaniua? Niliongea kwa shida sana huku nikiwa nimelala pale chini. Nilijaribu kutambaa. Nilifanikiwa kutambaa hadi nje ya chumba changu. Juma, Juma. Nijaribu kumuita ila hakusikia kutokana na sauti yangu kutokuwa, yani kutoka kwa shida. Yani ilikuwa ya chini sana. Mungu tu alisaidia. Juma naye alikuwa anatoka nje. Alinikuta nikiwa nimeanguka chini kwenye ngazi ya kuingia ndani. Kimekupata nini tena wewe Shedi? Mbona uko hivi? Ila sikuweza kumjibu chochote. Nilipoteza fahamu, nilikuja kuzinduka nikiwa nimelazwa kitandani.
Jaribu kutikisa mwili wangu, niliona upo kawaida. Hauna shida yoyote ile. Kwa hiyo alitaka kunitesa kwa muda mfupi tu. Esma, au kuna kitu kaniwekea? Mbona kama niliishiwa nguvu hivi? Au alinichukua damu yangu? Niligeuza kichwa changu na kutizama kushoto kwangu. Niliziona zile picha za Esma zikiwa bado zinaonyesha akitoa machozi ya damu. Haya machozi yaliyolia Esma yatanitoa uhai wangu. Nimekuwa kiburi sana, ila kwa kuwa alikuwa akinipeleka hovyo sana bila kuangalia na mimi na machaguo yangu, acha nione mbaya tu. Jaribu kuamka ila nishangaa sana baada ya mwili wangu ulikuwa unachoma choma sana. Nirudi na kulala kitandani, ghafla aliingia. Nishangaa baada ya kumuona yule baba aliyenikuta naye kwenye ule msiba wa Jessica na kuniambia maneno yaliyonichanganya sana. Huyu jini kaja kufanya nini hapa? Mbona ananiwinda sana huyu? Au kuna kitu anahitaji kutoka kwangu mimi? Nilijiuliza sana siku ile. Huku yule baba aliingia na kuketi kwenye kiti. Nikamuuliza, unataka nini kwangu? Mbona unanifuatilia maisha yangu wewe? Niliongea kwa ukali sana. Akanambia, hangaika kijana wangu, huu ndio mwanzo wa kupotea kwako. Usipohangaika. Aliniangalia na kutikisa kichwa kisha akapotea kama upepo. Maisha yangu mimi yametawaliwa na majini na hawa viumbe. Au mimi jamii yao nini? Mbona wananifuatilia sana? Nilijiuliza sana na kuangalia mwili wangu. Mimi sio hao. Mimi sio hao. Mimi sina uwezo kama wao. Na mimi sipotei kama wao. Mimi ni binadamu bwana. Siwezi kuwa kama jini. Nikiwa najiongelea ghafla ilitokea Maimuna pembeni mwa kitanda changu. Akanambia, umeongea na nani saizi? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwake. Nikamwambia siongea na mtu hapa. Kwani unahitaji nini? Hii nini tena? Kimekukuta Shedi. Mbona upo kwenye hali hii? Mbona anashangaa? Yaani mbona anashangaa hii hali nilionayo wakati yeye kaniweka katika hali hii? Anataka kujiosha hapa ila nivuruge akili nini? Wewe usinivuruge hapa. Kwani umekuja kufanya nini hapa? Sio kwa hali hii, ni mbaya sana. Lazima utapoteza maisha. Alionekana kuwa na huruma sana na mimi, hali ambayo ilinistaajabisha sana kwake. Mbona simuelewi huyu? Amenifanyia yeye mwenyewe halafu anajifanya ana huruma na mimi tena. Mbona ananichanganya? Au huwa anabadilika badilika? Nishindwa kabisa kumweka katika kundi gani. Huyu ni wa ajabu sana. Anaonyesha kuwa na huruma sana na mimi saizi. Ni mnafiki sana huyu. Mbona anajifanya kama mtu wa maana, kumbe mnafiki. Nani kakufanyia haya? Aliuliza tena huku machozi yakitaka kutoka kwenye macho yake. Hawa wanawake kweli ni wanafiki. Hadi huyu naye analia kinafiki. Utafikiri hajui kilichotokea wakati kanifanyia yeye mwenyewe. Lo, kweli shida hii. Nilimwangalia na sikumjibu chochote. Siwezi kukubali kwa hili, ngoja nikusaidie mume wangu. Alichukua mkono wake na kuunyosha. Alitokea mdudu mmoja aliyefanana na nungunungu. Nahisi kabisa alikuwa ni nungunungu pale mkononi, maana alikuwa na miba miwili. Yaani alikuwa na miba mwili wote. Alichukua mkono wake. Huyu mdudu anataka kumfanya nini tena? Na mimi nilimwangalia tu kile alichokuwa akitaka kukifanya. Alisogelea na kunishika, akaniambia, naomba tutoe tofauti zetu. Nataka nikusaidie, inabidi miba za huyu nizichome kwenye mwili wako hadi ziishe, ili zikusaidie wewe. Naomba nikubalie. Sio nataka kunimalizia huyu. Mbona alinifanya yeye alafu anataka kunisaidia tena? Mbona simuelewi huyu? Usije nikamkabidhi mwili wangu ndio akanimaliza kabisa. Siwezi kumpa mimi. Niliwaza. Akaniambia, naomba niamini. Nahitaji nikusaidie Shedi. Siwezi kukuua, niamini. Aliongea huku machozi yakiwa yanambubujika machoni mwake. Kwa nini usiniache tu na maisha yangu? Akaniambia siwezi kukuacha kwa ajili ya yote ile. Yaani kwa hali yoyote ile. Siwezi mimi kukuacha. Sasa mbona mateso yanayonipa ni makubwa sana?
Na ananiumiza kupita kiasi. Akanambia yote haya sababu ya ubishi wako. Mimi sipendi kukunyanyasa. Ila umekuwa mbishi sana. Nikamwambia ndo unifanye hivi Esma? Akanambia mimi nikufanye hivi Shedi? Hapana. Siwezi kukufanya hivi kwako, mimi siwezi kabisa. Na kuahidi siwezi, naomba nikusaidie niamini. Ila anaonyesha ana hisia kabisa na mimi. Ndiyo, acha nimpe nafasi ya mwisho ya kumwamini. Niliamua kumwamini. Au atakuwa mama mwenye nyumba nini? Mbona kama sio muhusika huyu? Angekuwa muhusika asingeonyesha hisia zozote hili. Alisogea na kuanza kunichoma zile miba za yule kiumbe mwenye ngozi yangu, kwenye ngozi yangu. Alinichoma na kuzichomoa mwili mzima. Kwenye kifua, miguuni, mikononi, maeneo kwenye tumbo, hadi kifuani, mgongoni, kichwani na mguuni. Zilivyoisha aliondoka na kuniacha pale. Kila siku zilivyozidi kwenda hali yangu ilizidi kubadilika. Ila ile hali ya kuchoma choma iliacha, ila ukaja ugonjwa kama ngozi hivi. Ngozi yangu iliota magamba makubwa sana ambayo ilifika mahali ilikuwa hadi yanabanduka. Ila nilikuwa na uwezo wa kufanya shughuli zangu kama kawaida. Aisee, una hali mbaya sana rafiki yangu. Hali uliyokuwa nayo hii, hapana kwa kweli. Unahitaji msaada mkubwa sana na kwa sababu ya huyo mtu wako tu. Ila mwache, hata kama anachukia hadi kunifanya hivi. Mbona kila siku ananitembelea na kujua hali yangu? Anakuja hapa kila siku? Juma aliuliza. Nikamwambia ndio, kila siku ya Mungu anakuja hapa na anasema hali yangu inaridhisha saizi. Wewe anakupa moyo. Yaani saizi ndio umefikia kuwa pabaya kweli. Kama angekuwa anakuja kwa wema, si angetoa huu ugonjwa. Hata hapa nilipofikia ni jitihada zake na yeye ndio kanifikisha hapa. Sio kwamba hajahusika kunifikisha kwenye hali hii. Kahusika sehemu kubwa sana. Yaani akuwekea ugonjwa, halafu ahangaike kukutibu hapa na kushauri rafiki yangu twende kwa mtaalamu hapa. Kwani hao waganga wana uwezo wa kunisaidia mimi? Akaniambia sasa ndio hao kiboko ya hawa viumbe, wewe twende tu. Sawa, ngoja twende. Tulifunga safari na kwenda kwa mganga. Tukiwa ndani ya gari, kila mtu alikuwa akiniangalia kwa kuniogopa sana, kutokana na jinsi nilivyokuwa na magamba hadi usoni, tena yale makubwa makubwa. Tulifika hadi kwa mganga, alitukaribisha na kuingia ndani. Tuliketi chini na mganga akafanya mambo yake. Baada ya muda alimaliza, akatikisa kichwa chake. Mbona kama anakataa hivi? Au ananionaje huyu? Au ananiona nina shida na ananiona bonge la mtu? Niliwaza kila aina ya ufikiriaji wangu sababu sikuwahi kuingia kwa mganga. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia kwa mganga. Aliguna na kuniangalia huku akiwa amenikazia macho sana. Sasa nikawaza, mbona ananiangalia au ndo ameona kitu chenyewe au anaona siwezi kupona na kufa? Kijana, una shida kubwa sana kwenye maisha yako, tena kubwa sana. Na ni Mungu tu. Na ni ngumu sana kuitatua. Nikamwambia kwa nini inakuwa ngumu? Naomba nisaidie kwa kila hali utakayoweza. Ila naomba unisaidie na kuomba sana. Akanambia msaada wako unapatikana, ila ni vita kubwa sana. Hadi aje hapa Esma ndio utapata tiba. Kwa hiyo hadi Esma aje hapa ndio nitasaidiwa? Mbona shughuli? Yaani shughuli ni ngumu sana hii. Kwa jinsi alivyo yule nitamletaje hapa? Nijiuliza sana. Huwezi kunisaidia kwa njia nyingine tofauti na hiyo? Akanambia haiwezekani, ni njia moja pekee. Nikamwambia sasa nitamletaje hapa wakati ni ngumu sana, yule ana nguvu zaidi ya mimi. Akaniambia haina shida, chukua hizi dawa. Alichukua dawa na kunipa na kushika. Akaniambia hiyo dawa yenye mithili ya udi, hiyo utakwenda chumbani kwako utaichoma hiyo. Itamuita hiyo jini. Halafu hiyo nyingine ya unga utaichukua huku imefungwa. Weka chini ya sehemu ambayo unapenda sana kukaa akiwa anakuja. Kwa hiyo akikaa basi anakuja huko. Akaniambia usiwe na haraka kijana, bado sijamaliza. Akikaa tu atalegea na kuishiwa nguvu. Hapo utachukua hiyo dawa na kuanza kumwagia ambayo uliweka chini, ambayo akikalia hapo atakubali kuja hadi hapa. Ila kwa nini tusimuite hapa kwako mganga? Akanambia hapa haiwezekani sababu hana tabia ya kuja, ataleta vurugu sana na kuniharibia vitu vyangu. Ila we nenda kafanya nilivyokuambia tu.
Mlete, swala lako litakuwa limeisha. Tulitoka mimi na Juma hadi nyumbani. Juma, hapa naomba msaada wako asilimia nyingi ili nifanikishe hili swala. Swala la kumshika huyu hilo siwezi. Hilo ni kazi yako. Siwezi kabisa, ni kazi ya moto kwangu. Hivyo jitahidi kumshika peke yako. Nisaidie Juma, mimi sitoweza, najua nakuwa na nguvu sana. Wanakuwa na nguvu sana wale watu. Sio rahisi kumshika kirahisi, ni shida sana. We, kuwa kiume. Yule ni demu wako, unaweza kumlaghai akaingia kwenye 18 tu. We vipi, nikikaa na mimi ndo atajua ni mtego. Halafu ni kweli umeongea la maana. Hii lazima nishughulikie peke yangu tu. Itaniwia urahisi wa kumshika, nitamfanyia mahaba tu. Niliingia na kuandaa mazingira, nilichoma ile dawa na kumuita kila siku hiyo. Alitokea tofauti kidogo. Ila siku hiyo alitokea tofauti. Ile ni ile siku alitokea kitofauti kidogo. We Shedi, niko barazani huku, njoo huku. Aliniita baada ya kujua niko ndani. Huyu naye anakaaje barazani, lakini mbona shida hii amegundua nini? Mimi niko chumbani huku, njoo tuongee. Alitoka barazani na kuingia chumbani na kukaa pembeni yangu. Leo mbona haendi zile sehemu ambazo anapendelaga sana kukaa? Ila ngoja nijaribu bahati yangu. Nilimsogelea na kumshika kweli siku hiyo yawezekana alishangaa sana kutokana na kuonyesha mahaba mazito sana. Nilimshika na kumsogelea, kisha nilimkumbatia na kumnyanyua na kumweka juu. Akanambia ndio maana nakupenda, mimi nakuhitaji sana. Aliongea kwa furaha kubwa sana. Ila mimi sikuwa na wazo lingine, nigeuka na kumshusha pale kitandani, sehemu ilipo dawa. Kweli alinasa na kuanza kupoteza nguvu. Shedi, unifanyia hivi Shedi? Aliongea kwa huruma sana, ila sikuangalia haya, nitoa ile dawa haraka sana na kuanza kumwagia. Alikuwa akijinyonga nyonga, yaani utafikiri anawashwa hivi. Leo hutoki hapa. Haiwezekani kila siku unanitesa alafu unajifanya unanitibu. Niendelea kumwagia ile dawa ila ghafla ibadilika. Yaani ilibadilika na kuwa nyoka mkubwa sana. Hali ambayo ilinifanya niache na nikaanza kukimbia. Mimi Shedi, Juma nyoka, nyoka mkubwa. Yaani nilimchanganya kabisa Juma. Aliambatana na mimi hadi nje ya ua la nyumba. Juma nyoka, Juma yule mwanamke. Kabla sijamaliza nilishtuka baada ya kumuona yule baba alinitokea mbele yangu. Juma, kanitokea na huko. Usinikimbie kijana, mimi sio mbaya. Nahitaji nikusaidie. Sihitaji msaada wako, wewe na yule ni sawa tu. Sihitaji kujiingiza kwenye matatizo mengine. Nakuomba uniache. Akanambia hebu tuliza akili kijana wangu. Mimi sio mbaya, nimekuja kukusaidia kutokana na hayo matatizo unayokutana nayo. Nikamwambia sihitaji msaada wako. Toka lini ukanisaidia mimi? Akaambia hapana, naomba nikusaidie. Ile dawa ulioweka pale ni hatari sana. Naomba nenda katoe ile dawa na kuomba utapata matatizo makubwa sana, nisikilize. Kwa hiyo umekuja kumtetea mtu wako ili endelee kunitesa, si ndio? Akanambia sijaja kwa nia mbaya, nenda kamsaidie, yule ndio msaada wako wa kutoka na kuepuka na yote unayokutana nayo. Na kuomba kijana wangu, katoe ile dawa pale. Ila inawezekana ikawa kweli, sababu kama angekuwa mbaya huyu, mbona kila siku ananifuata na anaonyesha njia ya kunisaidia? Na hata hivyo akipata matatizo ya Esma, shida si itakuwa kwangu mimi, na nitapata shida mimi juu ya ndugu zake. Nijiuliza sana huku nikimtizama yule mzee. Ngoja nikamfungue tu, nimsikilize kwanza huyu mzee. Nitoka na kwenda kumfungua Esma. Nilikatisha katikati ya yule nyoka. Da, kumbe hawa ni nyoka. Mbona ameweka kwenye maumbile ya nyoka? Itakuwa ndo maumbile yake kweli haya. Niliogopa sana ili nilifika na kutoa ile dawa. Ila nilipotoa ile dawa, yule nyoka alipotea kama upepo. Kuishi na kiumbe kama hiki haihitaji moyo sana, maana kinatisha mno. Alafu kinasema kinanipenda. Sio kinataka kuniangamiza tu hiki. Mume wangu Shedi, umeamua kunitesa na kuniumiza na kuhitaji kuniua. Sababu unajua nakupenda sawa? Najua huna nia nzuri na mimi, nashukuru. Nashukuru sana kwa yote unifanyia. Ila sitokuacha. Ilikuwa ni sauti niliyosikia kwenye masikio yangu bila kuona mtu aliyekuwa akiongea na mimi. Bwana wewe ondoka, kafanya mambo yako. Mimi matatizo sihitaji bwana, niache. Kama nilivyo katafute manyoka wenzio. Sio mimi kabisa, niache, sihitaji. Nijikuta nina kiburi sana. Sikuwa namuogopa Esma hata kidogo. Nilizidi kuchukua zile dawa. Nilichukua zile dawa Nikazitupa nje. Hii vita sitaki, na hapa atakuwa anaogopa, atakuwa anajua mimi sio mchezo mchezo. Maana alikuwa amenizoea sana. Nikiwa najiongelea mara ilipiga radi pa, ikafika na kunipiga kwenye mguu wangu wa kulia na kunichimba vibaya sana. Nilipiga mayowe ambayo yalinifanya Juma waje majirani na kunikuta pale chini. Da, yani mambo yalikuwa ni hovyo hovyo tu. Hizi radi mchana mchana, yani imekuja kumpiga huyu jamaa alafu ameumia sana. Tumpeleke hospitali akatibiwe kwanza. Walinichukua na kunipeleka hospitali. Nilifika hospitali na kupata matibabu. Kwani hiki kidonda cha lini hadi kimeharibika hivi? Niliulizwa na yule dokta. Kwani ananiuliza haukioni kama cha leo hiki? Kwani kimeoza au? Ni cha leo hii dokta. Pole sana kwa hii kidonda. Maana ni kikubwa sana ila utapona. Nilipata matibabu na kurudishwa nyumbani. Saizi ni kilema tayari. Hadi kupona sio leo, ni kazi nyingine. Nilikaa na kidonda kama siku 3 hivi, ila hali ya kidonda haikuwa nzuri. Kilizidi kuharibika na kuchimbika. We Shedi, mbona kidonda kinazidi kuharibika? Au haukitunzi nini? Juma aliniuliza, ambaye alikuwa akijitahidi kunihudumia. Mimi mwenyewe nakishangaa, sijui kwa nini kinazidi baada ya kupona. Ila hiki kidonda sio cha kawaida hiki. Ukichelewesha kitakuletea shida. Kwa nini tusikupeleke tena hospitali? Wewe Juma, yaani kule wanakiosha hapa kitakuwa tena kama cha leo hivi. Naogopa sana. Sasa unaogopa nini? Si ile kipona sasa. Hivi kinavyoendelea utakifunga hapa ili waje. Yaani unakifuga hapa ili waje. Ila aliniambia baada ya wiki niende wakaniangalie. Hapa hakuna haja ya wiki. Wakati kidonda kinazidi kuharibika twende tukawaoneshe wenyewe wajue watafanyaje. Sio kae nacho nyumbani tu. Hii kitakuwa shida. Ila ni kweli unachoongea, tatizo kule wanaosha sana kama sio mwili hivi. Sasa wewe ni mwanaume, jikaze upone. Sio unasema wanaume jikaze kiume, wewe twende. Haya bwana twende. Tulitoka na kwenda hospitali, tulifika na kukutana na dokta. Hiki kidonda ukitunzi wewe kwa nini? Nikamwambia hapana, nakitunza kama ulivyoniambia. Hapa wadudu hawatui. Nashangaa kinazidi kuwa kikubwa, sijui shida nini. Akaniambia sasa hapa inabidi tukifanyia vipimo, sio hali ya kawaida hiyo, usije ukawa ni kidonda kikubwa bure hapa. Ngoja tukipime kwanza. Alinichukua hadi chumba cha vipimo na ukimpima, kisha nilikwenda kupiga x-ray. Baada ya muda niliitwa na daktari pamoja na Juma. Akaniambia hiki kidonda kimezidi kuwa kikubwa sana. Kwani nyumbani unaishi na nani? Nikamwambia peke yangu, ile anaishi na huyo rafiki yangu ambaye ni jirani yangu wa karibu sana. Akasema kwa hiyo wewe hujawahi kusumbuliwa na maradhi ya moyo? Nikamwambia sijawahi dokta. Akaniambia basi haina shida, nenda kasubirie nje hapo. Na shida ya kuongea na huyu mwenzio. Alinishika Juma na kunitoa nje kisha aliingia ndani. Akasema hiki kidonda hakiponi kabisa. Yaani hata kukanyaga siwezi kabisa. Hata sisikii chochote kile ambacho naweza kuhisi, natumia gongo saizi. Nisubiria pale nje. Baada ya muda Juma alitoka na kuketi pale nje. Alishia pumzi kubwa sana. Nikamwambia vipi Juma, mbona umechoka sana jamaa yangu? Nini shida? Akanambia ndugu yangu, kupona hakuna kwa hilo jeraha lako. Nikamwambia kwa nini? Akanambia mguu wako umevunjika mfupa wake mkuu tena. Umevunjika vipande vipande. Tena vibaya, hata kuunga haiwezekani. Na sio hilo tu, pia una kansa ya mguu. Hivyo inabidi ukate mguu wako. Acha masihara. Mbona kidonda kidogo tu hiki na hakijachukua muda afu unasema ni kansa kweli? Au amekosea kuangalia? Akanambia hamna shida. Inabidi kukata mguu wako na kansa ndugu yangu ni bora ukaukata. Maana ni homa hatari sana. Nina kansa mimi na mguu wangu niupoteze kizembe kiasi hiki kweli. Niliumia sana baada ya kupata taarifa zile. Naomba Juma nirudishe nyumbani. Siwezi kukata mguu kwa leo. Labda nifikirie tena, ila sio kwa leo. Kukatwa mguu siwezi kabisa. Ila hata ukirudi bado itahitajika ukatwe mguu. Hata ufanyaje? Na hii ni kansa uliyoipata. Nikamwambia sawa, ila naomba nirudishe nyumbani kwanza nikafikiria upya.
Tulitoka na Juma hadi nyumbani. Tulipoingia tu nilishtuka baada ya kumuona Esma akiwa ameketi mlangoni mwa chumba changu. Oho, mtu wako yule pale, nenda mwenyewe. Aliniacha pale Juma na kukimbia. Aliniacha nikiwa na mtu wangu. Mtu wangu ulikuwa kunisaidia kutembea. Leo kaja kwa nia gani? Au kaja kuangalia hali ya ugonjwa niliopata? Nilimwangalia tena bila kupata jibu. Nini alichokuwa amekuja kukifanya? Mbona unakaa mbali? Njoo hapa. Aliongea Esma kwa ukali sana. Sikuwa na jinsi, ilibidi niwe mtiifu nisogee hadi pale. Akaniambia mimi sijaja kwa shari hata kidogo. Ila nimekuja nikuchukue tuondoke. Nikamwambia hapana, siwezi kuondoka na wewe Esma. Siwezi. Mbona hutaki mimi niishi kwa raha hapa duniani lakini? Niliuliza. Akaniambia sina cha kupoteza, utaondoka au uondoki? Nikamwambia siwezi kuondoka wakati sijui naenda wapi. Nakwenda kufanya nini? Sasa nini niondoke, wewe niambie tunakwenda wapi? Akaniambia unajua Shedi ni mbishi sana na ubishi wako ndio utakao kuponza kila siku ya maisha yako. Ndio maana kila siku huishi matatizo. Nikamwambia sawa ni mbishi, ila mimi na wewe tunakwenda wapi? Au umekuja kunimalizia? Haujaridhika haya ninayoyapata? Unahitaji utoe roho yangu kabisa? Esma. Akaniambia sipendi kubishana hapa. Utaondoka kwa lazima, lazima utaondoke. Nikamwambia nimesema siondoki mimi. Alinifuata na kunishika kichwani, hali iliyonifanya nikapoteza, nikajua nimekuja kuzinduka. Najua nipo mahali yani kwenye mashua moja hivi. Tena ilikuwa ni usiku. Niliinuka na kutizama huku na kule, sikuweza kuona kitu chochote wala mwanga wa taa. Labda uonekane kama tupo karibu na fukwe, ilionyesha tuko mbali sana. Kwa hiyo nimelala muda wote huo hadi kiza kinene kiasi hiki kweli? Hivi viumbe sio rafiki, vina uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Nikawa natizama huku na kule, nishangaa kumwona Esma akiwa pembeni yangu. Nisogea taratibu na kumsogelea. Akanambia naona umesinzia saa hizi, umesimama saa hivi. Ilikuwa ni jambo lilonishtua sana, na kwa jiangalia kweli nilikuwa nimesimama na mzima kabisa. Hata kile kidonda kilikuwa hakipo. Kaniponya. Nimepona mimi. Nilifurahi sana, nilipiga magoti na kumshukuru Esma. Ila hakujibu kitu. Alinishika na kuanza kunivua nguo zangu. Nini tena shida Esma? Kuna shida gani? Niliuliza. Akanambia vua nguo kwanza. Sikutaka kumbishia, nilivua na kubaki mtupu kabisa. Kisha alinishika mkono na kunisogeza pembezoni mwa ile mashua. Vipi, unajisikia hali gani ya hewa? Aliniuliza. Nikamwambia najisikia upepo fulani hivi, tena wenye baridi ya wastani. Akanambia sawa, fumba macho yako kwanza. Sikuwa mbishi, nilifumba macho na kusikilizia nini kinachoendelea. Mara ghafla alifika na kunisukuma ndani ya maji. Utaniua mimi, utaniua. Nilipiga kelele na kuanza kuzama ndani ya maji. Nijaribu kujizuia maji yasiingie kinywani mwangu, ila sikuweza. Nilianza kuingiza maji kwenye kinywa changu, ila ghafla nilishuka mkono na kuvuta juu ya maji. Nilikohoa baada ya kunywa yale maji huku nikiwa nimeshikwa mkono. Nilipotazama alikuwa ni Esma, ila yeye alikuwa akasimama juu ya maji kama yupo nchi kavu hivi. Esma, unawezaje kufanya hivi? Niliuliza, ila hakujibu. Alinikandamiza na kuniingiza tena ndani ya maji na kunitoa. Nikamwambia Esma, unajua utaniua wewe. Mimi sio samaki, siwezi kuishi kwenye haya maji. Au kama nyie, mimi siwezi kuishi kwenye maji haya. Ila alirudia tena akanikandamiza kwenye maji na kunitoa moja kwa moja hadi kwenye mashua na kuniweka ndani. Nikamwambia Esma, utaniua mimi Esma. Nilikohoa sana kutokana na maji yalikuwa yameingia kwenye kinywa changu. Nakuja sasa hivi, subiria hapa. Alipotea kama upepo na kuondoka. Muda mwingine maisha ya hawa yana raha kweli. Nikitaka kwenda sehemu napotea tu. Chapo, nakuwa nimeshafika sehemu ya kurudi, na ningekuwa hawa wangenikoma mtaani. Nilifurahia sana ile jinsi wanavyosafiri na kwenda sehemu. Baada ya muda kidogo Esma alirudi, ila alikuwa katika hali tofauti sana, akiwa ameshika kisu. Nikamwambia vipi, mbona una kisu Esma? Niliuliza, ila hakunijibu. Alifika pale na kukata mwili wangu na kulamba ile damu, kisha alitikisa kichwa na kucheka. Nikamwambia unacheka nini sasa, mbona unanitisha? Akanambia damu yako iko safi kabisa na ndio inayohitajika kwetu, hivyo kila wiki utakuwa unatolewa damu kwa ajili yetu.
Nikamwambia mbona sikuelewi Esma, unamaanisha nini? Akaniambia utanielewa tu Shedi, tena vizuri kabisa, sio kidogo. Wewe utatolewa damu yako ili sisi tupate kinywaji chetu. Nikamwambia Esma, kwa nini unanitesa kiasi hiki? Mara unisaidie, mara uniumize. Au unafurahi kuniona naishi huku nateseka? Ndio faraja yako eh? Ama ndio furaha yako wewe? Kama unahitaji nife niue tu. Akanambia kukua nitakuua, ila nasubiria unipe kile ninachokitaka kwanza, ndio nitakuua Shedi. Wewe ni dili kubwa sana kwetu Shedi. Alizungumza kwa akicheka. Najua ulifika kwangu kwa mapenzi yako na upendo wako, kumbe uliniongopea. Ulifika kwa sababu ya manufaa yako binafsi Esma. Akanambia sio binafsi, kwa sababu ya mimi na familia yangu, sababu umetutesa sana na inatosha sasa. Nikamwambia mateso gani tena niliwatesa mimi, wakati wao wananitesa mimi kila kukicha, halafu anasema ninawatesa? Nilijiuliza. Akanambia usiwaze sana hapa, huna pa kuokoka Shedi. Kwani mateso gani niliowapa nyie, wakati nyie ndio mnaonipa mateso tena makubwa? Au mnapenda kunionea tu? Mwanzo tulichukulia kama ndugu kwetu. Mwanzo tulikuchukulia kama ndugu kwetu, ila kumbe ni adui mkubwa sana. Wewe si mtu mzuri kabisa kwetu. Bwana, kama unahitaji kuniua wewe niue tu, maana sina pa kuponea zaidi. Ya hii mashua tu ndio uhai wangu uliko. Hivyo kama kuniua, hata ukinitupia kwenye maji tu, na kufa sio kunitesa kila siku. Akanambia hii vita umevianzisha lazima uvimalize. Huwezi kucheza na familia yetu sisi hata kidogo, wewe mwanadamu. Nikamwambia vita gani? Wakati nyewe mmenifuata mimi basi kama kuchora picha zenu mbona nilisema uzichukue tu uondoke nazo? Lakini hutaki kusema, unahitaji kuniua na kunitesa tu wewe. Akanambia kama kukuua ningekuwa nimeshakuua muda mrefu sana, ila una umuhimu sana kwenye familia yetu. Kuanzia damu na kila kitu ni muhimu sana kwetu. Kama nina umuhimu basi acha nijue mimi ili nimalizane na nyinyi, sio mnanitesa tu kila siku kisa kuchora picha yako unipe shida kiasi hiki. Alicheka sana, ila ghafla nilishtuka baada ya kuona mtu akiwa kama yule nilikuwa nikiongea naye pale kama Esma. Wako mapacha hawa. Sasa nani Esma? Nani Esma kamili hapa? Nilistaajabu sana baada ya kuona vile walikuwa wamefanana kila kitu. Mbona Doto mkorofi sana? Umekuja kufanya nini huko? Kwani vinakuhusu vya huku wewe? Aliongea yule alitokea mara ya pili pale. Ananihusu kwa nini yasinihusu? Wakati anachezea familia yangu siwezi kukubali. Akasema sihitaji uingilie mambo yangu. Mbona mambo yako sikuingilie wewe, unaingilia mambo yangu. Lakini Doto sihitaji kila siku nakwambia, lakini mgumu kuelewa. Inavyoonyesha huyu anayenitetea ndio Maimuna wangu huyu. Lazima tu, ndio maana kila nikipata tatizo alikuwa akifika na ananionea huruma. Basi huyu ndo Maimuna wangu. Siwezi kukaa kimya. Huyu lazima auawe, lazima afe huyu mwanadamu. Alifika na kunipiga, alifika na kunikinga mbele yangu ili nisidhurike. Kabla hujampata huyu, utanikuta mimi mbele yake. Siwezi kuvumilia. Kila siku nampa mateso, alafu naangalia unaingilia mambo yangu, unaniharibia kisa wewe, siwezi vumilia. Hivi wewe huyu kakupa nini lakini? Mbona unamwonea huruma sana wakati sio mtu wako muhimu, anatustahili, anatusaliti hadi sisi watu wako wa nje, yaani unatusaliti hadi sisi watu wako wa jamii yako. Tena huyu kila siku anakuumiza kwenye mapenzi. Kupenda gani huko wewe? Akasema bora nionekane mjinga ila sio niwe katili kama wewe. Huyu ni mtu wangu, sikutumwa na mtu nimpende, wala sikutumwa na familia nije kwake. Mimi mwenyewe uamuzi wangu, sihitaji uniingilie, tutaonana wabaya. Ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana ulitokea pale na majibizano ya maneno makali sana ambayo alifanya Doto aondoke na kutuacha mimi na Kulwa. Kaa chini Shedi, kaa chini. Aliongea kwa taratibu sana Kulwa. Sasa hapa nani Esma hapa? Niliuliza. Na imani Esma ndio mpenzi wako na anayekupenda sana. Hivyo alishasema atakubali kufanya chochote kile kwa sababu yako. Unakumbuka? Nikamwambia ndio nakumbuka. Sasa bado hujanijibu swali langu. Wewe ndio yule maana siwaelewi.
Akanambia sijawahi kukutesa Shedi, sijawahi kufikiria kukuumiza, ila familia yangu saizi imechukia sana Shedi kwa kuwa unanifanyia hadi nisifanye kazi zangu. Nikamwambia kwa hiyo mimi ndio sababu ya kubwa ya wewe kugombana na familia yako? Ila kama ni mimi kwa nini usifanye mambo yako tu? Na kwani nani anatumia jina la Esma kati yenu? Akasema ni mimi Esma. Sisi tupo mapacha Shedi. Mtoto anaitwa Maimuna. Sasa kwa nini hukuniambia toka muda mrefu ili nijue najiweka vipi? Akasema sisi kwenye jamii yetu tukizaliwa mapacha hairuhusiwi binadamu kufahamu siri hii ya kuwa kuna mapacha katika jamii zetu. Hivyo ilinibidi nisikwambie sababu sikutaka kuvunja miiko ya familia yetu. Nikamwambia sasa kama ni miiko hivyo ndio imesababisha mimi kupata mateso haya yote, halafu kumbe ulikuwa unafahamu kabisa kuwa ananifanya hivi ni nani? Akanambia ndio, ila nilikuwa namuonya na kumfanya asikufuatilie wewe, ila alikuwa mbishi sana, alikuwa anahitaji kukuua Shedi. Nikamwambia lakini mimi naona kwa nini usiende kutegemea yani kutengamana na familia yako, maana mimi sio jamii yako mimi. Akanambia sio jamii yangu, ila ni muhimu kwangu mimi tena sana. Hata haya matukio yote ya kumuua Jessica alihusika Doto. Sasa kwa nini hukunipa taarifa mapema? Lakini basi unaweza kumrudisha Jessica. Niliongea kwa hasira sana. Akanambia siwezi kumrudisha sababu yule ni mtu aliyemuua moja kwa moja. Hakumchukua na kuja naye huku kwa jamii yetu, hivyo sina uwezo wa kumrudisha. Samahani sana kwa yote yaliyotokea. Aliongea na kuniambia nifumbe macho yangu. Ile kufumba na kufumbua najiona nipo ndani ya chumba changu tena kitandani. Unajua upendo wangu kwako umesababisha yote haya. Nikamwambia sio upendo, sema jamii yako. Niliinuka na kwenda kuchukua ile picha na kumpa. Chukua tu picha yako, mimi sihitaji tena. Nita tu shida. Sihitaji wewe, ondoka nazo tu. Akanambia hapana, hizi baki nazo tu, maana sijui nitakavyorudi kitanipata nini. Hivyo ukiona hiyo picha inatoa machozi ya damu, jua ninateseka. Ukiona zipo kawaida tu, jua niko sawa. Ukiona inapoteza taswira, jua naangamia. Sasa hata kama ukiniachia mimi, haitanisaidia chochote kile zaidi ya kunikera tu hapa. Kwa nini usichukue tu picha zako hizi Esma? Mimi sizihitaji. Hizi picha ni muhimu sana upande wako tena sana. Nikamwambia zina umuhimu gani hizi picha zaidi ya kuniletea shida tu mimi? Sizihitaji kabisa, wewe nenda nazo tu. Na kuomba nenda nazo. Akanambia hazina shida hizi picha, ila mwenye shida ni mimi mwenyewe. Hiyo taswira Shedi, picha haina shida kabisa hiyo. Nikamwambia sawa, wewe ndio mwenye shida, lakini mimi sihitaji kuingia kwenye shida zako. Chukua picha zako tu, sihitaji shida mimi. Shedi, hizi picha ni muhimu sana kwako, sababu wewe ni mzazi mwenzangu. Nikamwambia unasemaje wewe? Mzazi mwenzako nani? Niliuliza. Akaniambia wewe hapo ni mzazi mwenzangu. Nina mtoto na wewe. Ana mtoto na mimi? Wewe katokea wapi? Mbona sijawahi kukutana naye kimwili? Wewe sema ananiambia ana mtoto na yeye, yaani nina mtoto na yeye. Nilifikiria sana. Najua lazima ushangae sababu hatujakutana kimwili mimi na wewe, ila tumekutana mara nyingi sana mimi na wewe. Nikamwambia wewe usinichanganye. Au na nyie mnasingiziana watoto huko, uzae na mwingine halafu nipe mimi shida. Akanambia hapana, nimezaa na wewe na ni mtoto wako walali kabisa. Ila sisi tukiwa na nyie inakuwa tofauti kidogo kwenye suala la kukutana kimwili. Nikamwambia kivipi inakuwa tofauti? Au ndio damu mnazotunyonya mnazaliana? Akanambia hapana, ila sisi tukiwa na mahusiano na mwanadamu huwa tunakutana kimwili kwa njia ya ndoto. Tunakuja kwenye ndoto zako ndo tunakutana na mimi. Kwa ndoto? Nilishangaa sana. Akanambia ndio kwa ndoto, na tuna uwezo wa kupata ujauzito pia. Nikamwambia sasa si bora ukawa na mtu wako wa jamii yako, sasa kwa nini unang'ang'ania kuwa na mimi na kunipa masharti ya ajabu nisiwe na mtu mwingine, wakati mimi na wewe tunaishiana kwenye ndoto? Akanambia nilikuja kugundua na kunyima haki yako ya msingi sana na kukunyima nafasi ya kuwa na mtu wa jamii yako, ila niliwaza ipo siku nikuache huru kabisa kwa kuwa na mtu wako. Nikamwambia sasa uniache huru? Kwa nini usiniache huru jamani? Akanambia sawa na kuacha huru, ila bado nitakuwa wako na huyo mwanamke Atakuwa na masharti yake endapo kama akichepuka nje yako. Niko ridhaa kumuua. Bado nini unahitaji damu tu. Wewe utanimaliza. Utanimaliza na watu wangu wewe. Tukiwa tunaongea na Esma, mara ghafla alitokea yule mbaba. Kijana tena huyu. Ehe, kaja tena huyu. Niliogopa sana na kwenda nyuma ya Esma, ila aliniangalia na kumwangalia Esma kisha alicheka sana. Akasema msiogope, sina ubaya na mtu yeyote yule, hivyo msiogope. Ila mbona maisha yangu yapo ya kutisha sana. Najadili na hawa viumbe binadamu peke yangu. Mama yangu, niliogopa sana kukaa katikati ya wale watu, huku mimi peke yangu binadamu. Nashukuru sana binti kwa kumuokoa huyu kijana wetu, na nilikuwa na imani nayo sababu ulionyesha upendo wa dhati sana kwa mtoto wetu. Mimi mtoto wao au mimi ni jini? Mbona najumuisha kwenye familia ya majini? Niliogopa sana baada ya kusikia kuwa na mimi ni familia yake. Akasema haina shida mzee wangu, ni wajibu wangu kumlinda kila sehemu ya maisha yake, sababu naijua thamani yake, siwezi kukaa bila kumlinda, siwezi. Kwani mimi ni mwanao kivipi? Mbona sijakuelewa kauli yako hiyo? Niliuliza. Kinachohitajika kujua wewe kuwa ni mtoto wa kwetu na nipo nyuma yako kila wakati katika maisha yako. Sasa atakuwa nyuma yangu kila wakati kunilinda au kunipa maisha mazuri kivipi? Yaani mbona sielewi? Nijiuliza sana siku ile. Kwa hiyo unakuwa nyuma yangu kwa lipi? Kunilinda au kuniua ili nisije kuiona kesho inapobadilika kuwa leo? Niliuliza. Nipo nyuma yako kila wakati katika maisha yako, hivyo vingine hujui. Kuvijua ni kitu kinachokuwa nacho mwenyewe. Ila unakaaje na mimi wakati sijui umuhimu wako kwangu? Yaani nilikuwa siogopi kuongea, nilikuwa sina woga kabisa kutokana na kuzoea ile hali ya kukutana na Esma. Inabidi ujue kuwa utawindwa sana tena zaidi, sababu una nyota nyingi sana tena zenye nguvu zinazong'aa kama mwanga wa jua. Hizo zitakuletea shida. Ndio, nyota zako ni kali sana. Ukali wa nyota zako ulitoka toka siku ulivyozaliwa tu. Ulianza kutafutwa na watu wabaya kutokana na nyota zako, hata uliwahi kupotea siku 3 katika utoto wako. Ndio, hiyo story nilipata ile sababu ya nyota zangu tu. Ndio sababu ya nyota zako hizo, hadi babako ameangamia sababu ya nyota ulizokuwa nazo. Wewe zinahitajika na wengi sana. Babako alipata ajali sababu tu ya kujitahidi kuzuia usipate matatizo, sababu alijua kuwa unatafutwa. Kwa hiyo hata Jessica naye kafa kwa sababu ya hizo nyota zangu. Zimenifanya niwapoteze baadhi ya watu. Sasa nifanye nini ili nijitoe kwenye hii vita? Nilijiwazia sana. Kwa hiyo wewe umenichagua kunilinda mimi ete? Akanambia hapana, mimi wajibu wangu kwa ukoo mzima, ndio maana mnahitajika kufanya matambiko ya ukoo kuashiria kuwa bado mpo pamoja na mimi. Nashukuru binti kwa kumlinda huyu, aliongea na kupotea. Sasa hapa na mimi sina muda wa kuongea sana na wewe. Naomba kuwa makini maana haya yote kasababisha Doto. Kwa nini ananichukia lakini? Mbona hivyo? Kwani mtoto yuko wapi na ni jinsia gani? Akanambia mtoto nimemwacha na jinsia, akanambia mtoto nimemwacha na jinsia ya kiume, ila ipo siku nitakuja naye. Akanambia usijali Shedi, ila chunga sana huko kwetu. Mwanadamu akitoka nje ya hitaji letu huwa tunaondoka naye. Naomba jilinde sana. Nijilindaje wakati sina nguvu zozote zile? Alitoa ganda moja hivi dogo sana ambalo sikujua ni la nini, akaliviriga kwenye kitambaa cheusi na kunivisha mkononi. Naomba hiki kitambaa usikitupe kabisa hiki kitambaa, maana ndio moja ya ulinzi wako. Nikamwambia kitanilindaje tena hiki? Nikazidi kudadisi. Akanambia hichi kitambaa kitaficha nyota zako pale mtu mbaya atakapokuwa anahitaji kuzitizama, na utaonekana huna kitu chochote kile, japokuwa zitakuwa zinang'aa kama kawaida, ila utakuwa unalindwa na adui yako. Sawa, nitafuata ulivyonielekeza. Basi mimi naondoka, ila nitakuwa nakuja, japokuwa najua nitakwenda kupata mateso mengi sana, ila najua nitarudi Shedi. Aliongea na kupotea. Maisha yangu yanasonga na Esma anakuja, ila ni siku moja moja, na nimeoa na mtoto mmoja, huku nikiendelea na kazi yangu ya uchoraji na biashara ya duka, huku Esma bado akiwa kwenye maisha yangu. Huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Basi tukutane katika simulizi nyingine mpya na kalikali zaidi. Asante shabiki yangu popote pale ulipo. I love you. Thank you.